Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania CDF Jenerali Venance Mabeyo ametua mkoani Njombe kufuatilia matukio ya utekaji na mauaji ya watoto wilayani humo. Asubuhi ya Februari 11 mwaka 2019 amefanya kikao cha ndani na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Njombe pamoja na vikosi maalum vilivyotua mkoani hapo kwa ajili ya kuchunguza na kukomesha matukio hayo. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ofisi hiyo, Mabeyo amesema sababu za utekaji na mauaji ya watoto yanahusisha zaidi ngazi ya kifamilia na vyombo vya ulinzi na usalama vimeanza kuchukua hatua kukomesha mauaji hayo.
Baada ya matukio hayo ambayo wengi wameshayasikia, wananchi karibu nchi nzima wameshayasikia, wengine yamewatia hofu, lakini sio Tanzania tu, mpaka nje ya mipaka yetu taarifa nyingi zimesambaa ambazo zinaendelea kutia hofu watu. Sisi baada ya matukio haya, kama kamati ya vyombo vya ulinzi na usalama, tulileta timu huku mapema ilishirikiane na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya mkoa katika kufanya uchunguzi makini na wa kina. Timu yetu tuliyoitanguliza pamoja na vyombo vilivyoko huku mkoani imeendelea kufanya kazi vizuri sana, na nipende tu kusema kwamba wananchi watulie, vyombo vinafanya kadri vinavyoweza kuhakikisha kwamba watu waliohusika wanabainika na sababu za kufanya hivyo zinafahamika na taratibu za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Niseme hivyo tu. Na mpaka sasa, baada ya muda mfupi, nadhani mtasikia watafikishwa mbele ya sheria waliohusika. Kwa hiyo pasiwepo na hofu kwamba swala hili limekuwa ni la kitaifa zaidi. Hapana. Swala hili linahusu pengine familia moja moja, na sababu zinajionyesha kabisa kwamba ni za kifamilia zaidi. Sasa kama ni za kifamilia, lazima zitafutwe njia za kuzuia au kudhibiti matukio kama haya yasiendelee kwa watu wengine. Na imani hali imeshatulia sasa, kwa sababu hatua zinachukuliwa. Tuendelee kuwa watulivu mpaka hapo swala hili litakapokuwa limefikia mwisho.
Akizungumzia ujio wake mkoani Njombe, Jenerali Mabeyo amesema yeye ni mwenyekiti wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini, hivyo katika matukio hayo vyombo vyote vinashirikiana pamoja na si kwamba ndiyo kiashiria cha jeshi la wananchi kuingilia kati swala hilo.
Vinafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa vinapofanya kazi kwa kushirikiana ni pamoja na jeshi. Na mimi kama mkuu wa majeshi ndio mwenyekiti wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ninao wajibu, na sio kwamba jeshi limeingia sasa, halijafikia hatua ya kuingiza jeshi, lakini vyombo vyote vinashirikiana kwanza kujua ni akina nani waliohusika, sababu za kuhusika, wametumia mbinu gani, mbinu ambazo kwa kweli ni za kawaida kabisa, hazihitaji jeshi kufanya kazi hiyo, lakini kwa ushirikiano wao wote kuna mbinu za kawaida ambazo zinatumika, na kama ambavyo nimesema kwamba hao ambao wamebainika wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Basi
Naye mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri amewataka waganga wa jadi kufanya kazi kwenye maeneo halisi na si vinginevyo.
Mganga yeyote katika mtaa wako, lazima uongozi wa ule mtaa wa waganga wa tiba asili na mbadala wanamjua na wamemkubali. Lakini taratibu zetu sisi tunasema kila mmoja afanye uganga kwenye eneo lake. Wageni watakuja kwako, wageni watatoka popote duniani watakuja kwako, lakini wewe ukae kwako. Tukikukuta umekodiwa, umekwenda mtaa mwingine, kata nyingine, ujue hatukubaliani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Renatha Mzinga amesema hadi sasa wanawashikilia watuhumiwa 30 Kuhusiana na matukio ya utekaji na mauaji ya watoto wilayani Njombe,